Lakini pia wanaweza kukopeshwa fedha kidogo TADB kwa ajili ya kutengeneza hivi viboti vidogo ambavyo thamani yake haifiki milioni 1. Kwa hiyo unaweza ukawapa keji, ukawapa na milioni 5, wakatengeneza hivi ambavyo havitumii hata mafuta, wakawa nazo tatu, wakawa wanalisha nini samaki wao.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametembelea mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ikiwa ni mradi unaotekelezwa kupitia uwekezaji wa programu ya ukuzaji wa viumbe maji chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Mtanda ameshuhudiwa kutembelea eneo la Kisoko Luchelele jijini Mwanza, ikiwa ni ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya miradi hiyo ya kuinua vijana inayotekelezwa kwa fedha za programu ya mkopo wa masharti nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kupitia dirisha la ECF. Katika eneo hilo limefanikiwa kupata vizimba 60 vya awamu ya kwanza vyenye wanufaika 944 kutoka katika vikundi mbalimbali, na hii ndiyo taarifa halisi ya mradi huu.
Usio na riba kwa wanufaika wa mkoa wa Mwanza. Kwako Mheshimiwa. Kwa utangulizi tu Mheshimiwa, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo inaendelea na utekelezaji wa programu ya kuwezesha wakuzaji viumbe maji. Miradi hiyo inatekelezwa kwa fedha za programu maalum ya mkopo wa masharti nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kupitia dirisha la ECF. Mradi huu unatoa mikopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya pembejeo na zana muhimu za ufugaji samaki kwa vizimba na kilimo cha mwani kwa kule baharini. Katika mwaka wa fedha wa 22/23 serikali kupitia Wizara ya Uvuvi ilitenga fedha kiasi cha bilioni 14 kwa ajili ya ununuzi wa vizimba, chakula cha samaki, faranga vya samaki na pembejeo za ukulima wa mwani kwa upande wa baharini, ambapo bilioni 4 ni kwa ajili ya utengenezaji wa vizimba 507 kufugia samaki, bilioni 7.8 ni kwa ajili ya chakula cha samaki na bilioni 2.5 ni kwa ajili ya vifaranga vya samaki. Na hivi vyote ni viko kwenye Ziwa Victoria. Programu hii ilizinduliwa rasmi tarehe 30 Januari mwaka huu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vizimba 222 vya kundi la kwanza la awamu ya kwanza ya wanufaika katika halmashauri mbalimbali katika mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mwanza. Wanufaika wa vizimba awamu ya kwanza mkoa wa Mwanza walioomba mwaka 22/23. Mkoa wa Mwanza umebahatika kupata wanufaika wengi zaidi ya mikoa yote ya kanda ya Ziwa ambayo ni 69. Hii ni vikundi, ushirika, watu binafsi wenye wanufaika zaidi ya 1305 na vizimba 255 vya mkopo usio na riba unaotolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kundi la kwanza la wanufaika 34 waliosaini mkataba wa mkopo wa pembejeo za ufugaji wa samaki kwa vizimba awamu ya kwanza vimeshapatiwa vizimba tayari na tayari wanaendelea na kazi ya kusimamia miradi yao waliokabidhiwa wenye thamani ya shilingi bilioni 4.03 ikiwa ni pamoja na Ukerewe, Magu, Misungwi ambapo mzabuni anaendelea na kazi na anatarajia kukabidhi wiki ya pili ya mwezi wa Agosti. Na eneo la Kisoko pekee vimesanikishwa vizimba 60.
Kisoko ni wapi?
Kisoko ni hapa mheshimiwa.
Hapa vizimba 60.
Vizimba 60 vya awamu ya kwanza. Kwa awamu ya kwanza. Na idadi hiyo ipo katika maeneo mengine ni kama ilivyo katika jedwali linaloonekana hapo, ambapo jumla tunawanufaika awamu ya kwanza hii tunawanufaika 944 kutoka kwenye hivyo vikundi ambavyo nimevitaja viko kwenye jedwali, ambapo jumla ya vizimba 161 vimepelekwa kwenye haya maeneo ya halmashauri zote za mkoa wa Mwanza, ambapo halmashauri iliyobaki ni Ukerewe, Magu na Misungwi ambao mkandarasi anaendelea na kazi sasa hivi, ipo kazini. Katika zoezi hili kundi la pili la awamu ya kwanza wanufaika ambao walikuwa hawajasaini mkataba wamesainishwa tayari mwisho wa mwezi wa saba, na tayari usanikishaji wa vizimba vya kundi hilo la awamu ya pili imeshaanza kufanyika, ambapo hapa Kisoko tayari vizimba 52 vimeshawekwa kama unavyoviona kwenye maji mkuu, vizimba vina rangi ya njano kwa juu, ndio vizimba 52 vya kundi la awamu ya pili ambalo limesainisha mkataba.
Baada ya maelezo na ukaguzi wa miradi hii, Mkuu wa Mkoa Saidi Mtanda amefunguka haya akiwa na nia ya kushuhudia uendelevu wa mradi huu. Haya ni maelezo yaliyoshiba ya dakika 5 tu juu ya mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Ufugaji wa vizimba, tuache ubabaishaji, na miaka michache ijayo Hakutakuwa na samaki kule ziwani. Kwa hiyo samaki watakao kuwa wanatumika ni samaki wa vizimba. Hapa ninapozungumza wako wazungu ambao wanataka kibali waje kuweka cages karibu 2000 ndani ya ziwa, na waulizeni, na wao wana mtaji, wana fedha. Hapa ninapozungumza ukienda pale mbele pale kuna Mchina anafungua kiwanda cha chakula cha samaki, kiwanda kikubwa mno. Kwa hiyo wapo watu watakaotumia fursa hizi vizuri. Sasa nimetoa rai kwenu nyinyi wana kikundi, lakini pia kwa upande wa Wizara ya Uvuvi ni lazima tuwasaidie hawa vijana kuboresha mazingira. Wizara yenyewe ni lazima ijue hawa tumewapa mkopo, lakini hawa hawezi kuja kujenga gati hapa. Sasa wizara kutengeneza kagati kazuri hapa ka milioni 10 ili kila kikundi kilichoweka cages zake pale waweze kuwa na parking yao. Ni jambo kubwa hilo, ni jambo kubwa. Lakini pili, si ndio unatengeneza mazingira wezeshi. Lakini tatu, tumekopesha watu boti, na hili Mheshimiwa Ulega nitamwambia, kuna watu tumewakopesha boti tena za milioni 10 hadi 12, si ndio? Tumewakopesha watu boti. Mkoa wa Mwanza wamepata boti watu wangapi? Watu 25. Wanazifanyia nini hizo boti? Jibu swali langu, wewe si ndio ulio hapa? Hizo boti ziko wapi?
Kwenye mialo ambapo
Zinafanya nini? Awamu ya kwanza umewapa vikundi 19. Katika vikundi 19 umewapa boti ngapi?
vikundi 19 vya kufuga samaki ya
Sasa wewe unampa boti mtu ambaye hafugi samaki. Huyu umempa kizimba, lakini hana nyenzo ya kutoka hapa kwenda kwenye kupeleka chakula cha samaki. Wewe unaonaje, imekaa vizuri?
Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata Mheshimiwa Waziri alivyokuja hapa wali raise hiyo concern, lakini wamesema hii budget hii wamewaingiza kuwapa bodi
Kwa hiyo unaweza ukaona mipango yetu inajicontradict yenyewe kwa yenyewe. Wako waliopata boti na wajua mimi zile boti mpaka leo wanasema tunasubiri vizimba. Sasa kwa nini usingempa huyu kizimba halafu ukawapa na boti? Na kwa kuwa eneo ni moja hili, hata ungewapa boti mbili wangeweza kuwa wanatumia, wanaweka ratiba saa 1 hadi saa 2 wanaenda kulisha kikundi A, saa 2 hadi saa 3 kikundi B, saa 3 hadi saa 4 kikundi C, mpaka jioni. Kwa hiyo boti zao zinapaki hapa. Kila kwa mwezi mafuta lita ngapi? Lita 20. Kwa hiyo kila kikundi wanatoa shilingi ngapi? Wanatoa kiasi fulani, na mkopo wake ni milioni ngapi? Milioni 10. Kwa hiyo tuna share kila mtu tutakapovuna samaki wetu ili kulipa ile boti. Baadaye kikundi ambacho kinataka hii boti wanamalizia mkopo, wanafanya nini? Wanachukua boti. Kwa hiyo pia hili nimeliona na nitazungumza na wizara. Vile vikundi ambavyo tutavikopesha awamu ya pili, angalau wakiwa na keji 5, basi pia wakopeshwe na boti moja. Wanaweza, na mkopo wa boti ni miaka 5, lakini unampa mtu keji alafu hujampa boti, atapeleka vipi chakula? Lakini pia wanaweza kukopeshwa fedha kidogo TADB kwa ajili ya kutengeneza hivi viboti vidogo ambavyo thamani yake haifiki milioni 1. Kwa hiyo unaweza ukawapa keji, ukawapa na milioni 5, wakatengeneza hivi ambavyo havitumii hata mafuta, wakawa nazo 3, wakawa wanalisha nini? Samaki wao.
Baadhi ya wanufaika nao wakanena.
Kwa majina naitwa ndugu Ibrahim Juma Kaswaka, kama nilivyojitambulisha hapo awali, ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa wanufaika wa mradi huu wa vizimba hapa Kisoko. Changamoto ambazo tunatukabili sisi ni kama zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni kukosa eneo maalum, eneo rasmi kwa ajili ya sisi kuegesha mitumbwi yetu, kitu ambacho naona hapa mitumbwi ilipo ipo ni eneo la mtu mwingine.
Na wakati mwingine tunaweza tukaja hapa muda fulani geti nakuta limefungwa pale, kwa ufanisi wa kazi wetu pia unakuwa sio mzuri. Tumefanya jitihada za kujaribu kuomba eneo lile pale ambalo naliona pale, ambao kuna migomba pale nyuma, kuna miogo pale. Ile eneo tumeshafanya jitihada ya kuweza kuliomba ili tuweze kupewa eneo lile kwa ajili ya tuweke store zetu hapo, lakini pia tuweze kupata eneo zuri kwa ajili ya kuegesha mitumbwi yetu. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo mpaka leo bado inatusumbua. Lakini changamoto ya pili ni changamoto ya masoko. Amesema afisa wetu hapa Masawe kwamba very soon, baada ya miezi miwili mbele, tunatarajia vikundi vya mwanzo kuanza kuvuna samaki hapa. Sasa tulikuwa tunaomba ofisi yako iweze kutusaidia tupate masoko ya uhakika ambao sisi tunaweza kuuza samaki wetu tukapata faida kubwa, turejeshe mikopo na sisi baki na chochote kitu kwa ajili ya maendeleo yetu sisi binafsi na familia ambazo kimsingi zinatuzunguka. Lakini changamoto ya tatu ni changamoto ya ulinzi. Samaki wetu wanakuwa kama utakavyowaona, na kama wanakuwa manake hii ni mali na mali inatakiwa ilindwe. Kwa hiyo tuna changamoto hapa ya ulinzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uweze kutusaidia tuweze kupata boti na mashine kwa ajili ya kuweza kufanya doria, vibanda vya majini kwa ajili ya sisi kufanya doria kwa urahisi pamoja na kamera, ili tuwe na uhakika wa kazi ambayo sisi tunaifanya.
Napongeza sana kwa kuona kwamba serikali yetu inatuona na sisi watu wa hali ya chini, lakini tunapokuwa tunapewa miradi, wanaokuwa wamepewa oda za kuwakilisha vile vitu, basi wanawakilisha vitu vya sahihi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikundi cha Tunza Mazingira tumesaini keji 5, lakini ndani ya keji 5 tumekabidhiwa keji 3 ambazo ziko kamili. Tangu tarehe 17 nimepewa vifaranga vya kupanda keji 3, lakini kusaini tumesaini ni kwamba keji 5. Sasa hivi keji 2 nitazipanda mpaka lini? Na unajikuta kwamba wakati nalisha natumia gharama ya kuleta vyakula, ya kulipa mfanyakazi, unakuta vifaranga vinakuwa kwa kuachana. Pili, keji za pili hazina nyavu. Hizi keji za kukamilika 5, zipo keji 2 ambazo hazina nyavu. Nikijaribu kumuuliza mheshimiwa, ananiambia bado keji nani nyavu hazijakamilika. Sasa hilo ndio nilikuwa naomba hata wenzetu ambao hawajapewa mradi huu tujaribu basi, mtu anayejaribu kuwa anashona zile nyavu awape kwa muda sahihi.
Hii ni News Update Media.